Tuko live na hivi basi tunakukaribisha ili tuweze kuungana hadi mwisho. Na hivi basi wakati ambapo unaingia, mimi nafahamika kama Maureen Amwayi, ikiwa una time, lakini kama una time naitwa Mo, ukiniita mtoto laptop naitika. Studioni siko peke yangu, na mtumishi Mungu ambaye tayari yuko hapa. Nataka kujulia hali alike uwepo wake Mwenyezi Mungu ili tuingie kipindi rasmi. Karibu sana Pastor Mbugua, Mr.
Asante sana.
aka King James, Pastor Mbugua, Pastor sijui huko kwenu wanakuita namna gani? Yote hiyo ya kwako. Yes.
Asante sana. Kwanza ningependa kusalimu msikilizaji na mtazamaji ambaye anatutazama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitumania kwa kuwa umesema amen. Na vile umesikia majina yangu ni Pastor James Mbugua aka wengine wanaitaga King James. Lakini yote ni sawa. Wengine wanaitaga mpaka Pastor Jmo. Yote ni sawa. Ukienda kwa mlima wanaita Mbugua, lakini kwa diaspora wanaita James Mbugua. Kwa hivyo yote ni sawa, lakini kwa yote nashukuru Mungu sababu Bwana ni Mungu na Mwokozi wa maisha yangu, na diposa namshukuru asubuhi ya leo kwa maana amenilinda, amenihifadhi, na diposa ametukunanisha asubuhi ya leo ili tukaweze kusemezana. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba chuma inanoa chuma ingine. Kwa hivyo karibu sana tunoane ili tuwe sharp. Unajua kwamba ukikata mti na shoka ambao ni butu, utang'ang'ana na utachoka bure, lakini wakati shoka iko sharp unakata haraka sana na unaangusha mti. Kwa hivyo pia maisha iko hivyo hivyo. Kama umenolewa sawasawa na neno la Mungu, unakuwa sharp na unapokea baraka, unainuliwa. Maana kuna siri ambazo Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 11, akasema wale wamejua hizi siri za ufalme wa mbinguni kweli watabarikiwa, wataongezewa baraka, watakuwa nazo teletele. Lakini wale hawajajua hizo siri, ole wao, maisha itakuwa ni mateso, ni manunguniko, ni mahangaiko. Kwa sababu nini? Hata ile kidogo wako nayo watanyang'anywa. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji, tukajifunza siri za kubarikiwa, siri za kuongezewa baraka, ili tuwe nazo teletele, tuwe na utajiri, tuwe na afya, tuwe na uhai teletele. Ili karibu sana tujue hizo siri, maana vile unaona ya kwamba Mungu amemtuma Apostle Peter Manyuru kama Musa wa kizazi hiki, ili akampatia siri akuje atujulishe. Kumbuka pia Waisraeli walikuwa wanateseka huko Misri, wananyanyaswa, wanakandamizwa, lakini Mungu akamuita Musa akamwambia, enda waambie Waisraeli hizi siri, na wakizifuata watakombolewa, watatoka kwa minyororo ya Farao, minyororo ya Wamisri, na watakombolewa, watatoka Misri, wataingia nchi ya Kanani. Na kweli Waisraeli walipofuata hizo siri ambayo imejulishwa na Musa, walikombolewa, walitoka Misri, nchi ya mateso, nchi ya utumwa, nchi ya kuuliwa, na wakaenda katika nchi ya Kanani, nchi imejaa maziwa na asali. Pia nasi Mungu amesikia kilio chetu sisi wa Kristo ambao ndio Waisraeli wa kizazi hiki. Maana wengi tumenyanyaswa, tumekandamizwa na mafarao wa kizazi hiki ambao ni wachawi, ni waganga, ni madevil worshipper, ni false prophet, wanatunyanyasa, wanatukandamiza. Ndio unaona Wakristo wengi wanateseka. Lakini Mungu amemtuma Musa wa kizazi hiki, Apostle Peter Manyuru, akamjulia hizo siri, akamwambia enda waambie Waisraeli hizo siri, wakizifuata kweli watakombolewa. Hiyo Misri wamewekewa ya magonjwa, hiyo Misri ya ufukara, hiyo Misri ya umasikini, hiyo Misri ya kukosa ndoa, hiyo Misri ya vifo za mapema, watakombolewa, wataingia katika Kanani ya utajiri, Kanani ya kutawala dunia hii. Badala tutawaliwe, tutakuwa tunatawala. Kwa hivyo karibu sana tujue hizi siri ili tukainuliwe, tutawale dunia hii. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji, na pia ningependa utusaidie. Mpigie rafiki yako simu, umwamshe, mwambie amka, fungulia hiyo redio, fungulia Aviation FM, fungulia TV, fungulia CNET, Aviation TV, Pang Aviation TV, na pia kuna wale wanatazama kupitia YouTube, kupitia Facebook. Ni vizuri pia ukashare na wengine, you share with others ili nao wakombolewe. Lazima tupendane. Kumbuka Mungu ni upendo. Kwa hivyo usikanyangie hizi siri, share na Wakristo wenzako. Angalia Waisraeli waliamshana wote usiku na wakatoka wote. Kama kule hawakuamshwa, alibaki huko akiteseka. Kwa hivyo usikubali yote abaki akiteseka. Amsha Wakristo wenzako, share na wengine, sambaza hii injili ili watu wote wakombolewe. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji, na usitoke kwa runinga yako, usitoke kwa redio yako, maana baada ya ibada leo, kama unapitia kilio, Mungu atabadilisha hiyo kilio ikawe kicheko. Hata kama unapitia maombolezi, Mungu atabadilisha hiyo maombolezi ikawe sherehe. Hata kama unapitia huzuni, hiyo huzuni Mungu ataibadilisha ikawe furaha. Angalia Waisraeli Walitoka kutoka kwa maombolezi wakaingia katika kusherekea. Hata wewe leo karibu sana, na kabla hatujaanza ningependa tuombe, tualike uwepo wa Mungu, maana Mungu ni roho, na anasema mahali wawili watatu wanapokutana kwa ajili ya neno lake atakuwa hapo. Amini. Tuombe. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa kutuamsha tukiwa wazima, na kushukuru sababu ya kila mtazamaji, na kushukuru sababu ya kila msikilizaji. Na kabidhi ibada leo asubuhi mikononi mwako Baba, vile umesema kwa neno lako ya kwamba katika Zaburi 107 mstari wa 20 ya kwamba ulituma neno lako na likaponya watu, likawakomboa kutokana na maangamizi. Kupitia neno lako asubuhi ya leo, tunaposhia neno lako, tunapo ongea kuhusu neno lako, Mungu shuka, tuongoze na roho yako kupitia neno lako, shuka kwa mtazamaji, shuka kwa msikilizaji. Neno lako ni kama panga ukatao kuwili. Naomba kate kinya miroro, kata kila minyororo, kila vifungo zote, kila laana zote, kila laini msikilizaji amewekewa na maadui, hizo laini zote, hizo minyororo zote, hizo laana zote, hizo nguvu zote za giza. Mungu, naomba kupitia neno lako, naomba ukamkomboe msikilizaji, ukambariki, ukamuinue, akatoke hiyo Misri amewekewa, akaingia katika Kanani ya baraka, Kanani ya utajiri, Kanani ya afya, Kanani ya furaha, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante tunapoanza, anza nasi, tunapotamatisha, tamatisha nasi. Naso sifa, shukrani na utukufu ikakurudie. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Na ni wakati ambapo pia vile ambavyo umeweza kusikia kwamba ni wakati ambapo tunataka tunoane. Sema kwamba chuma inanoa chuma nyingine. Asubuhi ya leo natumaini kwamba uko tayari sana ili uweze kujifunza siri za ndani, uweze kujua kama kweli asubuhi ya leo tunaposema vile chuma inanoa nyingine inakuwa ni namna gani. Lakini kabla ya pale, nataka tupate kibwagizo cha siku, ni maneno yenye siku kutongoza asubuhi ya leo.
Kibwagizo cha siku.
Kibwagizo leo kinasema life always offers you a second chance and it is called tomorrow. Even though tunasema kwamba tomorrow is not promised, lakini maisha inakupa nafasi nyingine. Unapoiona siku nyingine inamaanisha kwamba it is a time to correct your mistakes, it is a time to start again, kwa sababu you can always start again no matter how big the mistake is, ama vile ambavyo ni kubwa sana, vile ambavyo watu wanafikiri, vile ambavyo watu wanaiangalia, hata mtazamo wako unapoiona siku nyingine inamaanisha kwamba basi it is another chance, it is another opportunity ya kwamba wewe unaweza kuanza tena. You can still rewrite the mistakes, you can still rewrite your script na mambo yakabadilika. So asubuhi ya leo kibwagizo kinasema kwamba life will always give you a second chance and that second chance is a new day ama tomorrow. So wakati ambapo unaona siku mpya, siku imeanza, useme kwamba oh, Friday zote huwa hivi tu ama Thursday zote huwa hivi tu, kwa sababu Thursday moja ilikuwa ni a dark Thursday, and so kila Thursday ambayo inakuja katika maisha yako unasema mimi sipendi Thursday kwa sababu Thursday inakuwa ni siku ambayo si nzuri. Hapana. Asubuhi ya leo tunahimizwa kwamba life gives you another chance and that a new day. Si mambo mengine ambayo unafikiria pale, si vitu ambavyo vile ambavyo una ku give up ama namna gani pale. Yanamaanisha kwamba wakati ambapo vitu vinakuwa kama vile, basi ni wakati mzuri tena sana ambao unachukua nafasi hiyo. Ni kibwagizo cha siku.
Kibwagizo cha siku.
Na hivi basi baada ya kibwagizo cha siku tunaingia katika msingi wa taifa, ni kuweza kuangazia majarida mbalimbali, kuweza kuangalia je, ni taarifa zipi ambazo zimeweza kupewa kipaumbele.
Msingi wa Taifa, fahamishwa, elimika.
Aha, tunaweza kuangalia hapa na pale kuweza kujua je, majarida asubuhi ya leo yanasema namna gani. Tukianza tu na gazeti la Daily Nation. Gazeti la Daily Nation limeweza kuangazia People's Funeral. Na pale tunaona vile ambavyo mambo yalikuwa pale jana kutoka katika uwanja wa Jomo Kenyatta hadi mabunge, sehemu zile za mabunge, vile vile kule Kasarani, vile ambavyo tu msafara ulivyotembea kutoka Jomo Kenyatta. Na vile vile pia story hii imeweza kukua covered katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano hadi ukurasa wa 13 wa gazeti la Daily Nation. Na hivyo basi unaweza kusoma pale na kuweza kufahamu mengi katika tu kile ambacho kiliweza kujiri pale jana. Na hivi basi ni katika gazeti la Daily Nation. Gazeti lingine ambalo tunaliangazia leo hii ni gazeti la Daily Monitor ambalo linasema Raila Odinga's last moments.
The Titanic last battle, former Kenya Prime Minister Raila Odinga family member and a cardiologist who attended to him at hospital in India have recounted desperate attempts to save his life in the final moments. Na pale tunaona picha ya wale ambao ni wanajeshi ambao walikuwa wameubeba mwili wake Raila, na vile vile tumemuona former President Uhuru Kenyatta, vile vile Rais William Ruto na viongozi serikalini pale ambao wako pale. Story hii imeweza kuangaziwa katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti hilo. Gazeti lingine ambalo tunaliangazia asubuhi ya leo ni Standard. Standard leo hii imeweza kuangazia The People's President. The People's President, pale tunaona picha za wale ambao walikuwa katika msafara, especially lile gari lilikuwa limebeba mwili wake, na vile vile tunaona pale chini kabisa ni picha la sanduku majeneza, na vile vile tunamuona Mama Ida pale pamoja na familia yake, watoto wake ambao walikuwa wanautazama mwili wa mwenda zake ambaye ni hayati Raila Odinga. Ni katika gazeti hilo la The Standard. Gazeti lingine ambalo tunaliangazia ni People Daily asubuhi ya leo. Raila Odinga's legacy lives on. Pale pia imeweza kuangazia picha hizo za wanajeshi na wale ambao walijitokeza kuweza kufuatilia msafara huo kwa kuelekea tukuweza kuona mwili wake Raila Odinga. Na pia pale chini kabisa tunaona kwamba picha yake rais anapotazama mwili wake Raila Odinga pale Kasarani Stadium. Na hivyo basi ina maana kwamba ni story ambayo unaweza kuisoma pale katika gazeti la People Daily. Gazeti lingine ambalo tunaliangazia asubuhi ya leo ni gazeti la The Star, Weekend Star. Inasema kwamba loved to death. Namuona pale picha ya Winnie Odinga ambaye ni mwanawe Raila Odinga akimpokeza kofia yule ambaye ni Ida Odinga ambaye sasa ni widow wa Raila Odinga, ile kofia. Na ile kofia tuliiona pale katika video ambazo zilikuwa zinachukuliwa kule India, na pia tunaiona picha hiyo wakati ambapo Winnie anamkabidhi mama yake kofia hiyo, na ni kofia ambayo pia tumeiona pale juu ya jeneza lake Rao. Na pia ni story tu ambayo imeweza kuangaziwa katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 12 wa gazeti la The Star. Gazeti lingine ambalo tunaliangazia asubuhi ya leo ni Waswahili. Taifa Leo linasema kwamba wafuasi wa kinara wa ODM katika pembe zote za nchi waangua kilio baada ya mwili wake kuwasili kutoka India. Wanasema majonzi tele. Ni story ambayo imeweza kuangaziwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Taifa Leo. Na tunapozungumzia hii ama tunapoangazia story ya Raila Odinga, being a holiday tu, ni siku ambayo pia Wakenya pia watakuwa wanajitokeza ili kuweza kutazama mwili wake Raila Odinga, na vile vile pia pale nyumbani tumeweza kuona mabadiliko mbali na mbali yamefanyika. Tumeweza kuona ndugu yake ambaye ni Oburu alianza kutua pale nyumbani, na wakati ambapo alitua huko nyumbani kwao ni kwa ajili tu ya kuweza pia kuangalia maandalizi. Kuna zile video ambazo zinasambaa hapa na pale hapa na pale kuweza kuonyesha kwamba pale ambapo atapumzishwa tayari pameweza kuandaliwa, pale ambapo ni nyumbani kwao, vile ambavyo maneno yatakuwa yanafanyika yameweza kuonekana pale. Na tunaona kwamba Wakenya kwa wingi sana wameweza kujitokeza na kuweza kuelekea kule. Tukaona mabadiliko mengi tu ambayo yameweza kufanyika, mikakati hapa na pale. Anasikia oh, mazishi itakuwa vile vile ambavyo itakuwa, lakini kile ambacho tunajua ni kwamba ratiba kamili itakuwa inatolewa leo hii, kando tu na ile ambayo ilikuwa imetolewa. Updates after updates, mabadiliko ambayo yanafanyika hapa na pale yatakuwa yanaendelea kutolewa ili kuweza kujua kwamba mazishi haya yatakuwa ni namna gani. Lakini kile ambacho kinafahamika ni kwamba leo hii ni siku ya holiday kwa ajili ya kuweza kuruhusu Wakenya kwa ujumla, wale ambao ni wafuasi, wale ambao ni Wakenya kwa ujumla, kwa sababu kama taifa kwa kweli tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa ni mabadiliko makubwa sana hapa nchini Kenya na hata katika mataifa ama katika kaunti mbalimbali, na kuweza kuleta mabadiliko katika constitution yetu ambayo tumeweza kuona mabadiliko yakifanyika pale. Na hivyo basi inamaanisha kwamba wakati ambapo tunazungumzia hili, wewe uko pale nyumbani hujaenda kufungua kazi, je, umepata nafasi Ya kuweza kuenda katika kuweza kuona mwili wake Raila Odinga. Na wakati ambapo tunaingia katika holiday hii, nataka nikupe nafasi wewe pia ambaye hujaweza kutoa rambirambi zako, wewe ambaye pia hujaweza kuzungumza nasi pia na kuweza kutuambia kwamba ni nini ambacho namkumbuka Raila pale. Unajua ni mtu ambaye tumemuona pale CORD, tumemuona pale kwa NASA, tumemuona pale hii ya juzi ilikuwa inaitwa namna gani? Ilikuwa inaitwa Azimio. Tumeweza kumuona sana katika opposition na anakumbukwa kwa mambo mengi sana. Sijui wewe vile ambavyo ni holiday ambayo ni kwa ajili tu ya kuweza kuomboleza, kwa ajili ya maombolezo. Je, asubuhi ya leo unamkumbuka Raila kwa nini? Je, ulipata nafasi ya kuweza kuuona mwili wake ama ndio kama leo unajiandaa kuweza kuenda kuona mwili wake, kwa sababu tena ni siku nyingine ambayo serikali imeweza kututengea ili tuweze kukutana pale. Na wakati ule ambao unafanya vile ni kupitia kwenye 23275 ambayo ni SMS line ya kwetu, 23275 ndio SMS line ya kwetu ambayo tutakuwa tunazungumza nayo pale. Na wakati ambapo unazungumza nasi, kumbuka haukati chochote kutuma ujumbe, na unapotuma ujumbe tutakuwa tunausoma pale. Kumbuka Rais alisema kwamba tuna siku 7 za maombolezo, na wakati ambapo tunafanya vile inamaanisha kwamba tunasonga mbele sote kwa pamoja. Na pia dakika zimesalia 2 tu tutakuwa tunaingia katika chumba cha habari, na tunapoingia katika chumba cha habari inamaanisha kwamba tutakuwa tunapata yale ambayo yamejiri japo kimtasari tu. Ila kwa sasa nataka nimpe mtumishi wa Mungu nafasi dakika 2 tu aweke msingi ya kile ambacho tutakuwa tunazungumzia leo hii, lakini kabla ya pale kitambulisho.
Safina Sebuleni, funguka macho, erevuka, mshinde shetani.
Aha, na ni wakati ambapo pastor anataka uweke tu msingi ili tunaporejea tuweze kuingia pale.
Asante sana. Vile nasikia katika siku ya leo ni siku ya Friday, na vile unavyojua katika hii madhabahu ya suluhisho ambayo ni kisima cha maji ya uhai. Unapokunywa maji unapata uhai, unapata uzima. Kama kuna kitu yote ilikuwa inakufa katika maisha yako inafufuka. Kwa hivyo katika kisima cha maji ya uhai siku ya leo, siku ya Friday, tunatia wakfu kazi na biashara. We are dedicating jobs and business. Maana lengo kubwa ya kutia wakfu kazi na biashara zetu ni ili Mungu kaziboreshe tuweze kutawala dunia hii. Kumbuka ya kwamba original purpose, kusudi la mwanzo kabisa la Mungu katika maisha yetu ni tuweze kutawala dunia hii. Ndio maandiko yanasema ya kwamba tajiri hutawala masikini. Kwa hivyo ili tutawale katika biashara, tutawale katika kazi, tutawale katika maisha, money answers everything. Ili tupate hizo pesa, ndiposa tunatia wakfu kazi zetu na biashara zetu. Tunapoongea kuhusu kazi ama biashara, ni jambo lolote ambalo mwanadamu anafanya ili apate riziki, apate mapato. Na sababu kuna uovu mwingi katika hii dunia, kuna wengi tumeona kazi zao wamefungwa, hawapati kazi, wamesoma lakini hawezi kuajiriwa. Wengine kazi zao hawaendelei vizuri, biashara unaanza badala iendelee inadidimia. Kwa hivyo ili tuweze kukombolewa, ndiposa tunaweka maagano na Mungu kupitia dedication. Kwa hivyo dedication ni dhabihu ya kuchinja ili kutakasa kitu ama mtu ama kazi ama biashara, ili kuweza kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu akatulinde na akatuongoze katika hiyo kazi, katika hiyo biashara, tukaweze kuitumikia ama tukaweze kutimiza manufaa ama lengo ya Mungu. Maana lengo ya Mungu katika kazi ama katika biashara ni tukainuliwe, tuwe matajiri, tutawale dunia hii. Kwa hivyo karibu sana tukajua siri zaidi, na kabla tujafunza zaidi, ningependa dada Mo ueleze mtazamaji, msikilizaji, vile atakavyo commit ama kabidhi biashara zake, kazi zake kupitia hii madhabahu, ili Mungu akakuje na akamuinue, akambariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Na hivyo basi inamaanisha kwamba vile ambavyo umeweza kusikia kwamba leo hii tutakuwa tunazungumzia kazi, na vile vile tukuzungumzia kazi na biashara, inamaanisha tu kwamba ni wakati ambapo tutakuwa tuna zikabidhi ama tu baada tu tunajifunza, ni wakati ambapo unachukulia pale juu juu, ni wakati ambapo tunaposema kwamba vile ambavyo utafanya maagano naye Mwenyezi Mungu. Nikumbusha kwamba asubuhi ya leo umbali sio kizuizi. Pale ambapo ulipo ina maana kwamba Ambazo tutakuwa tunakusomea ama nambari ambazo utakuwa unaziona kwenye televisheni yako ni nambari ambazo mtumishi wa Mungu amechukua nafasi yake akaziombea, akazitakasa, akazitamkia baraka. Ni kwa ajili wewe ambaye uko mbali, ni kwa ajili ya urejesho wako, kwa ajili ya kuinuliwa kwako, biashara zako ziweze kupata wateja, ziweze kunawiri na kuweza kwenda mbali. So inamaanisha kwamba nambari hizi ni nambari ambazo ni speciali sana. Umbali sio kizuizi. Testimonies have been here, testimony after testimony, kupitia tu kwa wale ambao wamejiunganisha kupitia nambari hizi. Basi tunapozungumza hivi tunazungumzia dedication paybill number ambayo ni 651447, account name JTM, dedication paybill number 651447, account name JTM. Na vile vile unaweza kuingia pale kwenye M-Pesa, tumia 0701036690, tumia 0701036690. Wakati ambapo unatumia nambari hizo ama wakati ambapo unajiunganisha vile, basi Mungu wa madhabahu haya atakuwa anakutendea. Na hivyo basi inamaanisha kwamba tunaingia katika chumba cha habari ni kwa ajili ya muktasari, na tunapopata muktasari tutakuwa tunarejea kuendelea mbele katika Safina Sebuleni.
Muktasari wa ubao wa habari wa Aviation Radio.
Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Ibada ya kitaifa ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga itadumu kwa muda wa saa 2 pekee kuanzia saa 3 asubuhi katika uwanja wa michezo wa Nyayo kabla ya kupisha umma kutazama mwili wa mwenda zake. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti mwenza wa kamati ya kitaifa ya mazishi ya Odinga, naibu rais Kithure Kindiki, akithibitisha kuwa viongozi wa mataifa na serikali mbalimbali pia watahudhuria. Mwili wa Odinga utapelekwa katika kaunti ya Kisumu hapo kesho kabla ya mazishi Jumapili.
Guests are required to be settled by 8 a.m. This 2-hour state event will comprise of military honors, a church sermon, eulogy by family and designated condolences and or speeches from the leadership of Kenya and foreign heads of state and government. There will be a public viewing of the remains of the late Prime Minister Raila Odinga after that state event.
Mwili wa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga unatarajiwa kuondolewa katika majengo ya bunge muda wowote kuanzia sasa na kupelekwa katika uwanja wa michezo wa Nyayo kwa ibada ya kitaifa ya mazishi. Usalama umeimarishwa katika majengo hayo na uwanja wa Nyayo ambako tayari mamia ya waombolezaji wamemiminika ili kutoa heshima za mwisho kwa Odinga.
Mimi mkaaji wa Nairobi, nimekuja kuomboleza baba. Mimi ujumbe kwa serikali, ituachie tuomboleze baba vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Lo, mkaaji wa Kisumu. Nataka kusema Raila amepigania hii nchi sana. Tumekuja kumwomboleza na tumpeleke salama.
Kama vijana wa mama shule, Raila amepigania mambo mengi sana. Nilitoka Trans Nzoia jana, nimefika hapa saa 11 kushika kwa basi na kuingia hapa. So kwa upande wangu nimeona ile Raila alifanya, alipigania Kenya hii, amepigania mambo makubwa sana. Sijui kama tutapata kiongozi mwingine kama Raila Odinga Kenya hii.
Waziri mkuu wa zamani Raila Odinga alikuwa kiongozi muwazi, mtetezi wa ugatuzi, mwanasiasa mwerevu na mnara aliyepigania haki. Ndio ujumbe wa baraza la magavana likimwomboleza Odinga ambaye magavana wamemtaja kama baba wa ugatuzi nchini. Magavana wamewahimiza wanasiasa wengine kuiga mfano wa Odinga.
Despite the fact that Raila Odinga had the capacity to sink this country by taking hardline positions after elections, he always chose the narrow path of uniting Kenyans after the competitive process.
Our hearts are profoundly heavy as we bid goodbye to the doyen of Kenyan politics, a man whose life's work undeniably shaped the course of our nation's history. A statesman par excellence, a Pan-Africanist, a fighter for social justice, and a man whose love for his country was unwavering.
If there was a transformational and charismatic leader in the Kenyan political space in our generation, it was Raila Amolo Odinga.
Naam, nitakomea hapo kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tujumuike kwenye ubao kamili saa 2 kamili. Mimi ni Anthony Nyongesa.
Huo umekuwa muktasari wa habari wa Aviation Radio.
Na baada ya muhtasari wa habari tunarejea ni kwa ajili ya kuweza kuingia katika Safina Sebuleni. Na tunapoingia katika Safina Sebuleni, umesikia kwamba asubuhi ya leo tutakuwa tunashughulikia kazi na vile vile biashara. Biashara zangu hakuna wateja. Oh, kazi yangu inakuja inakataa, imekaa ni kama ili seasonal. Basi ina maana kwamba maswali hayo yote ambayo umeshinda ukijiuliza kila wakati, basi ni wakati ambapo tutakuwa tunapata majibu. Na wakati ambapo tunapata majibu pia ni wakati ambapo ni kueleza rafiki yako, kueleza yule ambaye ni ndugu, ambaye ni dada, kwamba aweze ku tune in, iwe ni kwa TV, iwe ni kwa YouTube, iwe pale kwa redio, ili anapoingia pale yeye pia aweze kujua siri. Na anapojua siri hizi, basi kazi yake, biashara zake zote zitakuwa zinawekwa huru asubuhi ya leo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Asubuhi ya leo, chukua kalamu, chukua kitabu, chukua kikombe cha chai, kaa pale ili usije ukasema kwamba nimepitwa na kipande fulani. Chukua kwa kujiandaa. Biblia yako ikiwa pale kwa karibu, uweze kunote hizo Bible verses, ili wewe pia unaweza kumfunza mwingine na mwingine ili aweze kwenda mbali pia. Wewe ambaye unaungana nasi pia una testimony. Mungu wa madhabahu haya amekutendea, amefanya jambo katika biashara yako, amefanya jambo katika kazi yako, amefanya jambo katika ndoa yako. Sehemu yoyote ile ambayo amefanya, elekeza kwenye 23275, anza na majina yako, tuambie your testimony kidogo tu, na sitakuwa tunakupigia simu ili kuweza kusikia, je, Mungu wa madhabahu haya ametenda vipi. Kabla tujaweza kuzamia Safina Sebuleni, mtangazaji kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Mwangi, na wakati ule ambao unafanya vile ni wakati mzuri sana pia narudisha kwake Pastor Mbugua ili tuweze kuzamia mzima mzima dedication of jobs and businesses.
Asante sana.
Karibu.
Sababu unajua kwamba ile kizungumkuti katika maisha ya watu ni kazi na biashara. Maana na wengi wanang'ang'ana katika biashara, wanang'ang'ana katika kazi, lakini hakuna kitu wanapata, hakuna maendeleo. Unagundua wengine wanasoga mbele, ameanza ka biashara kidogo hivi imepanuka, amefungua mpaka ma branches. Wengine unaona ya kwamba wengine wanang'ang'ana, kabiashara ulianza akaongezeki. Pia wengine wamesoma mpaka wako na madegree, wako na macertificates, lakini kazi hawapati. Na hata ile kazi wanapata wanalipwa kamshahara kadogo, na pia hata hiyo promotion kupata ni gumu sana. Kwa hivyo kuna shida nyingi katika kazi na katika biashara. Kwa nini? Kuna uovu mwingi katika hii dunia. Kwa hivyo ndio leo siri ni kutia wakfu kazi zetu na biashara zetu. Kwa nini? Sababu kuna uovu ambao unaendelea katika dunia. Mtu anaenda anakuja kwa biashara yako, anakuitisha change ama ananunua kitu, unampea change. Hiyo pesa umempea, anaenda nayo kwa mchawi. Anaitoa kama sadaka, anasema pesa za huyu nimechukua 50 bob. Anaiwekelea kwa mchawi, anasema mwenye hizi pesa nataka tumfunge biashara yake isiendelee. Unaona sasa? Sasa tangu siku hiyo na huyo sasa anaambiwa na mchawi, ili sasa tufunge vizuri, tolea mababu ada. Leta kuku mweusi, leta buzi, leta kondoo. Wanapochinja ndio sasa unaona kwamba mashetani zinatumwa kwa biashara yako, biashara yako haiendelei. Badala customers wakuja kwa wengi, wanakuja wachache. Kwa nini? Kuna maadui wameingia kwa biashara. Ndiposa nasi ili biashara zetu zikombolewe, kazi zetu zikombolewe, siri ni dedication. Ndio naona ya kwamba ibada leo ni kutia wakfu kazi na biashara zetu, dedication of jobs and business. Tukasema job na biashara ama kazi na biashara ni chochote mwanadamu anafanya ili apate riziki, upate pesa ili uweze upate mapato ili uweze kujimudu kimaisha. Na pia kumbuka, kupitia pesa, money answers everything. Kupitia pesa ndio unaweza kutawala dunia hii. Money is power. Money is power. The more money you have, the more power you have. The less money you have, the less power you have. Kwa hivyo money is power. Ndio lazima tutafute pesa kupitia kazi, kupitia biashara. Na ndiposa unaona ya kwamba ili Mungu atuongoze na atuwezeshe katika biashara, Mungu hakujagi tu hivi hivi. Mungu wetu ni wa haki. Ndio unaona anasema ya kwamba ako mlangoni anabisha, ukifungua mlango ndio anaingia. Kwa hivyo ili aingie kwa biashara yako, akailinde kutokana na mashambulizi yale kishetani. Wale wanafuga biashara yako kupitia uchawi. Ndio naona tunatia wakfu biashara zetu. Topic ni dedication of business. Hebu sikia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Deuteronomy 28 verse 12, ili uelewe ya kwamba Mungu ako haja sana na wewe uinuliwe kikazi, Uinuliwe kibiashara. Anataka kubariki kazi ya mikono yako, lakini lazima umfungulie mlango. Hebu sikia Deuteronomy 28 verse 12.
Deuteronomy chapter 28, verse 12. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none.
Unasikia Mungu anasema Mungu atayafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake na kubariki kazi zako zote za mikono yako. Atazibariki. Anapozibariki unainuliwa ya kwamba inasema kwamba utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa kwa yeyote. Utatajirika mpaka unakopesha kwa wengine.
Wengine.
Na pia verse 13 inasemaje?
Verse 13. The Lord will make you the head and not the tail. If you pay attention to the commands of the Lord God, the Lord your God, that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom.
Unasikia maandiko nasema Bwana Mungu atakufanya uwe kichwa wala si mkia, kama ukizingatia maagizo ya Bwana Mungu wako ninayokupa siku hii ya leo na kuyafuata kwa bidii, daima utakuwa juu, kamwe hautakuwa chini. Huyo ni Mungu anasema hivyo ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako mpaka utainuliwa, utakuwa CEO, utakuwa manager, utakuwa bilionea, utakuwa milionea ili uweze kutawala dunia hii. Kama ukifanya nini? Ukizingatia maagizo. Ni maagizo gani amesema? Iko katika Leviticus 27 verse 28. Kuweka maagano na Mungu, kumwambia Mungu, nakabidhi biashara kwako, nakabidhi kazi kwako, naweka maagano na wewe vile umesema katika sheria, naitia wakfu kupitia dhabihu ya kuchinja. Hebu sikia katika Leviticus 27 verse 28.
Leviticus chapter 27 verse 28. But nothing that a person owns and devotes to the Lord, whether a human being or an animal or family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Hakitauzwa, hakitaharibiwa, chochote kimetiwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu, maana ni kitakatifu kabisa.
Yes. Kabisa.
Inamaanishaje? Biashara yako ukitia wakfu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atailinda. Leviticus 27 katika kitabu cha Zakaria chapter 2 verse 5, ili uelewe ya kwamba ili isiharibiwe biashara yako, Mungu atailinda, ataizingira. Haitaharibiwa, haitauzwa. Mtu hataenda kuiroga, achukue pesa aende kwa mchawi akaroge biashara yako, ama mwingine hata kuja kumwaga madawa kwa biashara yako, Hata mwingine hatachukua makaratasi yako aende kwa mchawi kukuroga usisome, ama usipate degree, ama usipate kazi. Mungu atalinda kazi yako. Atailinda namna gani? Zakaria 2 mstari wa 5 inasemaje?
Zechariah chapter 2 verse 5. And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within.
Unaona, mimi Mungu mwenyewe nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka, nitakuzingira, nitazingira biashara yako, nitazingira kazi yako. Kwa nini Mungu anazingira? Sababu dunia imejaa uovu. Waefeso 6, Waefeso 5 mstari wa 16. Dunia imejaa uovu mwingi. Ndio unaona kuna watu wako na wivu, Na wengine ni wale tu wanatuzingira tu. Angalia mtu kama Kain. Abel hakuwa na ubaya, alikuwa na shughuli zake kama kawaida.
Yes.
Kumbe kuna wivu inachoma Kain. Kuna wivu inamchoma sababu Kain anaendelea kubarikiwa, I mean, Abel anaendelea kubarikiwa, anaendelea kupata kibali mbele za Mungu, anaendelea kuinuliwa. Wivu ikachoma Kain mpaka akachukua jiwe akagonga Abel akamuua. Hivyo hivyo dunia imejaa uovu. Kuna watu hataki kuona ukiendelea. Kuna watu hataki kuona ukifanya hiyo kazi. Kuna watu hataki kuona ukipata promotion. Kuna watu hataki kuona ukinunua magari, ukibadilisha kama nguo. Wajua kuna watu wamebarikiwa dadamo. Imagine wanabadilisha nguo. Wanabadilisha magari kama nguo.
Yes.
Imagine. Sababu nini? Wamebarikiwa kubarikiwa.
Yes.
Lakini sababu ya uovu. Hebu sikia Waefeso 5 mstari wa 16 ili uelewe kuna uovu unaendelea. Kwa hivyo ni vizuri ujilinde sana kutoka na hiyo uovu. Maana kumbuka kuna dada ambaye alikuwa amebarikiwa kubarikiwa. Imagine akivaa nguo ya red, anachukua gari ya red. Akivaa nguo ya white, anachukua gari ya white.
Anachukua. Yes.
Akivaa nguo ya blue, anachukua gari ya blue.
Blue.
Amebarikiwa. Lakini sababu ya uovu. Hebu sikia Waefeso 5 mstari wa 16.
Ephesians chapter 5 verse 16. Making the most of every opportunity because the days are evil.
The days are evil.
Evil.
Kumejaa uovu.
Mm.
Unafikiri mtu anakuchekesha, kumbe ni kiwivu kinamchoma, anatafuta vile atakuroga. Mpaka anakuja kwa biashara yako, anakwambia nipatie change. Unampatia pesa. Wakati unampatia hizo pesa, anaenda kwa mchawi, anatoa kuku mweusi, anatoa mbuzi, anatoa sacrifice ili kuita mashetani. John 10 verse 10, mashetani huja ili kuharibu, kuwa na kuangamiza biashara yako. Unaona sasa? Kwa hivyo lazima ukatae hizo mashetani. Dada yako amejua, Sasa anabadilisha maguo, magari kama nguo, Kwa vile ametajirika, mambo inaenda vizuri. Hakujua kwamba kuna adui anamumezea.
Mm.
Hata adui alikuwa ametoka Kongo, akamezea, akajua huyu dada ako na nyota kubwa sana, ako na utajiri mwingi sana, nitaipataje?
Mm-hmm.
Akaenda kwa mchawi, akaambiwa ili upate utajiri leta milioni 5, nitakuonyesha vile utafanya.
Mm.
5 million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akapatia mchawi. Alipompatia akapewa madawa, akaambiwa chika hizi madawa uende kwa huyo dada, ujifanye rafiki, ujifanye mwanabiashara mwenzake. Mnapofanya biashara mna exchange pesa, unamnunulia tu vitu. Wakati unamnunulia hizo tu zawadi ama unachukua pesa zake, mwagilie hizi dawa. Unapomwagilia hizi dawa unahakikisha kwamba umepatia hizo vitu. Unanunua kitu, unamwagilia dawa, unampea. Unamwitisha pesa zake, unazimwagilia dawa.
Mm.
Ukifanya hivyo, nakwambia yote ya huyu dada itabadilika, itakuja kwako.
Mm.
Maana alikuwa almost dada rafiki tu, Wakaendelea tu, wakaendelea hivi, wanabadilishana mazawadi hivyo. Kumbe ni dawa anawekewa kwa vitu, Pesa zinawekwa dawa, zawadi zinawekwa dawa.
Mm.
Mwishowe dada alifirisika, akaisha, biashara ikaisha, mpaka magari zote akauza. Mtu alikuwa anakaa mashoneti, manyumba hizi makubwa makubwa, aliuza hizo manyumba, akatafuta kanyumba kadogo, na pia magari aliuza, akabaki kagari kagapi? Kagari kamoja. Sasa hapo ndio alipata another agent, akamdanganya waende kwa nabii wa uongo. Walipoenda huko, huyo nabii na uongo naye alimalizia hiyo kagari kamebaki. Akamwambia toa hii gari kama sadaka, ili nikuombee. Kumbe ni nabii wa uongo, ni mchawi pia, lakini ni wale Yesu alisema wamejivalia ngozi la kondoo, kumbe ndani mwao ni mbwa mwitu. Naye huyo nabii wa uongo akamalizia kale kamebaki. Sasa dada akabaki hana chochote. Sasa the same man ni nabii uongo, ni agent wa shetani, anataka kumaliza huyu dada kabisa. Akamwambia sasa nataka mwili wako.
Eh?
Imagine, nataka sasa mwili wako. Dada alimenya mbio, aliona sasa maisha imeisha. Lakini uzuri alipata Good Samaritan, akamwonyesha kisima cha maji ya uhai ambayo ni madhabahu ya Jesus Teaching Ministry. Alipokuja kwenye madhabahu akaambia dada pole, lakini sasa akaombewa. Alipoombewa ndio sasa mapepo iliongea ikasema vile adui alitoka Kongo akakuja na akafuata huyu dada akamunyonya baraka zake zote kupitia uchawi. Ndio unaona amefilisika, ameisha. Dada akaambiwa, unaona sasa ungehusisha Mungu mapema haugepitia hii shida yote, maana angekulinda, angekuzingira. Huyu adui akijaribu kufanya hivi angeshindwa. Lakini sasa it's not too late. Maana maandiko yanasema katika Job chapter 14 verse 7, kuna tumaini ya mti ambao umekatwa, maana utachipuka tena.
Tena.
Dada akaambiwa you can pick up again. Chukua tu hatua vile umeombewa sasa, anza kudedicate kazi yako, anza kuidedicate. Dada akatafuta kazi, akaanza kudedicate ile kidogo amebaki, ana dedicate, ana dedicate, ana dedicate. Alipoendelea hivyo, kazi ikaanza kurejeshwa, ikaanza kurejeshwa, biashara ikaanza kurejeshwa, akaanza kuinuliwa, akaanza kununua magari. Kwa nini? Amechukua hatua. Saizi tunaongea, utajiri yake imerudi. Hata wewe ndugu na dada, nataka kukwambia ukweli, Iko katika Mathayo chapter 11 verse 12. Mathayo 11 mstari wa 12, Old King James Version. Ningependa wasomee katika Old King James Version ili uelewe ya kwamba dunia ni uwanja wa vita. Usikae tu de. Hapana, lazima uchukue nini? Hatua. Ni hatua gani? Vita siku hizi ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Wanapotoa sacrifice ili kumaliza kazi yako, kuvuka usipate kazi, kuvuka usipate biashara, nawe jua siri ya kuhusisha Mungu. Hebu sikia.
Matthew chapter 11 verse 12. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force.
Unaona, tangu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji Ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu.
Mm.
Ni watu gani hao? Wanatumia nguvu za uchawi.
Za uchawi.
Wanaiba biashara yako, wanaiba kazi yako, Ndio unaona unateseka. Kwa hivyo wanatumia nguvu za shetani, nguvu za uchawi, kuiba utajiri, kuiba kazi, kuiba biashara. Usikubali. Maana maandiko yanasema but the violent Christians, they are taking it by force. Angalia udada, mali yake yote imeibiwa kupitia uchawi. Lakini aliambiwa you have to be violent anyway. In order to survive, you have to be violent. Siri ni lazima ufanye dedication. Kwa nini nakwambia hivyo? Sababu kuna sheria. Mungu anasema kama ukizingatia sheria zangu, nitakulinda, nitakuja kwa biashara yako, nitakusaidia, nitakulinda, nitakuinua, nitakujaza utukufu. Nitakujaza nini? Utukufu. Angalia kwa mfano, ukisoma katika Numbers 23 verse 23, wakati Balak na Balaam walienda kuroga Waisraeli, walienda kuwaroga, Mungu alishuka akasema no way, hawa wetu hawezi kurogeka. Sababu nini? Tumeweka magano na wao. Tumeweka magano na wao. Hebu sikia Numbers 23 verse 23.
Numbers chapter 23 verse 23. There is no divination against Jacob, no evil omens against Israel. It will now be said of Jacob and of Israel, see what God has done.
Angalia vile Mungu ametenda.
Ametenda.
Hakuna uovu dhidi ya Israeli, hakuna uchawi, hakuna urogi inaweza haribu maisha yake. Kwa sababu nini? Tumeweka maagano na yeye. Na pia verse 24 inasemaje?
Numbers chapter 23 verse 24. Verse 24. The people rise like a lioness. They rouse themselves like a lion that does not rest till it devours its prey and drinks the blood of its victims.
Unasikia maandiko yanasema aje? Ya kwamba taifa lainuka kama simba jike, linajiinua kama simba ambaye hatulii mpaka amalize kurarua mawindo yake na kunywa damu ya mawindo yake. Simba, unajua kwamba simba is the king of the jungle. Is the king of the jungle.
Jungle.
Anatawala the jungle. Tazama, simba anajiinua, anainuliwa. Na lazima awide nini? Ashike mawindo yake, maana amepewa nguvu ya kutawala. Simba haogopangi, na ndio naona anatawala jungle, anatawala msitu. Maswara zinamuogopa, masungura zinamuogopa, Fisi inamuogopa, wanyama wote mwituni wanamuogopa. Hata elephant ikiwa kubwa namna gani inamuogopa. Hata wewe inafaa uogopewe hivyo. Sababu nini? Umeweka magano na Mungu. Na ili uweke magano na Mungu, siri ni nini? Ni dedication. Na kumbuka ya kwamba Mungu already alikupangia kazi yako. Anasema katika Jeremiah chapter 1 verse 5. Ni vizuri wasome ili uelewe kwamba mtazamaji, msikilizaji, sio tu saizi Mungu anakufikiria mambo yake. Alikupangia mambo yako kitambo. Ni vile tu anaomba ruhusa tu ukubali akushike mkono, akuongoze ili akuinue, atimize haja yake katika maisha yako. Ni haja gani hiyo? Hebu sikia.
Jeremiah chapter 1 verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations.
Kabla sijakuumba nilikujua, nikakutenga, nikakupangia biashara yako ambayo itakuwa international, nikakupangia kazi yako ambayo utafanya mpaka utainuliwa, utakuwa CEO mpaka utafungua kazi yako. Hautakaa maisha yako kuwa wewe ni employer, ni employee. Kazi yako ni kuajiriwa tu. Itafika mahali hata wewe ufungue kampuni yako, uwe employer.
Yako.
Na ndio unaona Mungu alikupanga katika Ufunuo chapter 5 verse 10. Vile umesikia kwamba kabla hajakuumba alikupangia nini? Alikupangia utawale dunia hii. Katika Ufunuo 5 mstari wa 10 inasemaje?
Revelations chapter 5 verse 10. You have made them to be a kingdom and priests to serve our God, and they will reign on the earth.
Mungu alituumba tutawale dunia hii. Unaona? Alituumba tutawale dunia hii.
Dunia.
Kwa hivyo hata wewe ni mfalme. Because God made you to be a king and a priest to rule this world.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo we are kings. Ndio unaona watu wanaitaka King James. Maana lazima nitawale.
Utawala.
Unaona? Lazima nitawale. Hata wewe ni mfalme. Lazima utawale by fire by power.
Power.
Lakini ili tutawale. Proverbs 22 verse 7. Ili tutawale, tutatawala na nini? Kwa hivyo Mungu alikupanga utawale. Sio utawaliwe. Sio kila wakati maisha yako you are just an employee. Mungu anataka kukuinua hata wewe, fungua mabiashara zako, fungua makampuni zako, Na ili ufanye hiyo yote ili uweze kutawala dunia hii. Hebu sikia.
Proverbs chapter 22 verse 7. The rich rule over the poor, and the borrower is a slave to the lender.
Tajiri hutawala masikini. Umeona? Kwa hivyo Mungu alikuumba utawale. Lakini sasa nikuulize, unatawala? Kama ni mpeeko, nipeeko, nisaidieko, nikopesheeko. Na maandiko yanasema anayekopa ni mtumwa ambaye na mkopesha. Kwa hivyo Mungu anataka kukuinua, anataka kubariki kazi ya mikono yako. Lakini sasa Mungu anafuata sheria. Ni sheria gani hiyo? Katika Ufunuo 3 mstari wa 20 anaomba tu ruhusa aingie katika maisha yako. Na akiingia lazima atakubariki. Lazima atafungua mbingu, atakubariki na baraka, atabariki kazi ya mikono yako, atakuinua. Hebu sikia.
Revelation chapter 3 verse 20. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me.
Mungu anasema niko mlangoni nafungua na bisha mlango. Niko mlangoni kwa biashara yako. Nataka nikuje tufanye biashara na wewe.
Now,
Nataka nikuje tufanye hiyo kazi na wewe ili niondoe hizo laana zote. Hizo magano tu walikuwekea. Wakaweka laini ya kwamba hautafanya nini na nini. Lakini ili aingie ujue kuna sheria. Kwa mfano, wakati aliingia kwa Peter, Peter walikuwa wameng'ang'ana. Luke chapter 5. Ni vizuri wasomee Luke chapter 5 verse 6 ili uelewe ya kwamba wakati unachukua hatua hiyo kung'ang'ana yote itaisha. Wengi wanang'ang'ana bure. Hebu asomee.
Luke chapter 5 verse 6.
Anzia verse 4.
Verse 4. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into deep water and let down the nets for a catch." Verse 5, Simon answered, "Master, we have worked hard all night and haven't caught anything."
Sikia, hebu sikia. Simon akamjibu. Huyu ni Yesu anawaambia. Alipomaliza kunena akamwambia Simon, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenyu mkavue samaki.
Samaki.
Simon akamwambia, woi. Simon akajibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote. Imagine, wanang'ana the whole night, hawezi pata chochote. Hebu asome hiyo verse tena.
Luke chapter 5 verse 5. Simon answered, "Master, we have worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets."
Unaona? Kwa nini Yesu anawaambia? Sababu ameruhusiwa kuingia katika hiyo mashua, ako ndani ya mashua.
Mashua.
Na ndio unaona anawabariki. Akawaambia sasa, wacha nimwambie ni siri. Mahali mtapata baraka zenyu.
Zenu.
Endeni mahali fulani. Igizeni mashua yenu wapi?
Pale.
Igizeni nyavu zenyu pale. Wakamwambia yani kabla hujakuja. Sikiliza hapa. Kabla Yesu hajaingia kwenye mashua, the whole night hawakupata chochote.
Chochote.
Lakini sasa Yesu ameingia kwenye mashua. Alipoingia akawaambia, nao wacheni muonyeshe siri sasa. Wacheni muone vile nitabariki kazi ya mikono yenu. Wakaambia sasa rusheni mashua mahali pale just once. Ebu waliporusha ilifanyikaje?
Verse 6, when they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled their partners in the other boat to come and help them.
Ebu sikia. Just once.
Yes.
Wamevua mara mingi the whole night. Hawakupata chochote.
Chochote.
Lakini wakati wamekaribisha Yesu katika kazi yake, wakamkaribisha katika mashua yake, Walipomkaribisha Yesu akawabariki. Just once. Walivua samaki nyingi mpaka karibu ivujike. They were overloaded with blessings mpaka wakaita wenzake wasaidie. Hata wewe leo vile Yesu amesema Ufunuo 3 mstari wa 20 kwamba anabisha mlango, ukifungua tu aingie kwa hiyo biashara hiyo.
Mlango.
Unang'ang'ana, imagine wateja hawakuji, unang'ang'ana kwa hiyo kazi hawakuji, kumbe ni mashetani zinazuilia. Lakini the Bible says the devil comes to steal, to kill and to destroy.
To destroy.
But Jesus comes so that we may have life and have it in abundance. Hebu angalia, Petro amepata nini? Abundance of fishes. Mpaka naita wenzako wamsaidie.
Msaidie.
One miracle ikachange life ya Petro. Hata wewe leo bora tu ufuate sheria na masharti.
Na masharti.
Ni sheria gani hiyo? Iko katika Psalms chapter 50 verse 5. Vile tumesoma Leviticus 27:28 ya kwamba chochote kimetiwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu hakitaharibika, hakitauzwa, hakitakombolewa. Sababu nini? Mungu mwenyewe atailinda na pia ataiboresha. Kwa hivyo ili Mungu aingie kwenye biashara yako, Aingie kwenye kazi yako. Maana najua wengi wamefungwa, wengi pesa zao ziko kwa mchawi, wengi wamesalimiwa na madawa na mikono wakafungwa biashara zao, wengi wamerushiwa majini kwa biashara, wengi wamerushiwa mashetani, ndio unaona wanateseka, wanang'ang'ana. Lakini sasa leo fuata sheria. Hebu ni sheria gani?
Psalms chapter 50 verse 5. Gather to me these consecrated people who made a covenant with me by sacrifice.
Unaona, nikusanyeni watu wangu, sio wote, ni wale wameweka maagano na mimi kupitia dhabihu. Ndio nasikia dedication ni dhabihu ya kuweka maagano na Mungu, kumwambia Mungu, nimekukaribisha sasa kwa biashara yako kirasmi. Kuja sasa ukabariki kazi ya mikono yangu. Kuja sasa ukanikomboe. Kila minyororo zote, kila laana zote, kila maagano yote imewekwa katika madhabahu za uchawi kufunga biashara yangu, uzivunje na ukomboe biashara yangu, uniinulie, unifungulie mbingu. Mungu anasema atafungua nini? Mbingu. Kwa hivyo chukua tu imani leo, weka maagano na Mungu. Maana tunaenda kujifunza zaidi, uone ya kwamba the heroes of the Bible, they were successful because they made a covenant with God by sacrifice. Kuna hero wengi katika Biblia waliweka maagano na Mungu, na Mungu naye ni mwaminifu. Kwa nini? Anasema katika 1 Samuel chapter 2 verse 30 ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu, nitaheshimu wale wanaoniheshimu. Kwa hivyo dedication ni dhabihu ya kuonyesha Mungu ya kwamba unamheshimu. Unamheshimu kupitia matoleo. Kwa hivyo unamkaribisha. Kwa hivyo fungulia Mungu mlango kupitia imani yako. Chukua tu imani. Ningependa umuelezee mtazamaji, msikilizaji, maana umbali sio kizuizi. Mahali pote huko Mungu atashuka kwa hiyo biashara, atashuka kwa hiyo kazi, atafungua kazi yako, atafungua mbingu, na utaanza sasa nawe kutajirika kama Petro. Just one time akabarikiwa. Nawe chukua tu imani leo.
Amen. Na ni wakati ambapo unapochukua hatua imani ni kupitia kwenye dedication paybill number ambayo si nyingine bali ni 651447. Account name JTM, tumia dedication paybill number 651447. Account name JTM. Ama vile vile unaweza kuingia pale kwa yenye M-Pesa, tumia 0701036690. Tumia 0701036690. Tukwamue biashara, tukwamue kazi, chochote kile ambacho kimeunganishwa na jina letu asubuhi ya leo ni kwa ajili ya riziki ya siku, basi tunakikwamua kupitia maagano. Tunapofanya maagano naye Mwenyezi Mungu, ni dhabihu zetu ambazo tunamtolea kupitia kwenye nambari hizo ambazo nimeweza kusomea pale, tayari ziko pale kwenye screen, na inakuwa ni nzuri tena sana ikiwa utaziandika mahali, ili wakati ule ambao kuna tatizo basi unaweza kufanya maagano naye Mwenyezi Mungu kwa wakati wowote ule. Tunaingia katika chumba cha habari. Baada ya pale atakuwa tunazama kidogo, ni kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tunaendelea mbele na Safina Sebuleni.